Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topic yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea au tunaenda kusema inasema kubali maumivu ili upate mafanikio. Narudia tena, topic yetu ya leo inasema kubali maumivu ili upate mafanikio. Swali, kwa nini linakuwa tunaenda kuongelea hii topic? Ni kwa sababu kwamba kwa asilimia kubwa kila mtu aliyefanikiwa alipitia maumivu. Umeona, alipitia maumivu. Ni kwa asilimia chache sana ambao watu wamefanikiwa bila kupitia maumivu. Siwezi kusema kwa asilimia ngapi, lakini ninachojua asilimia ndogo sana mtu ameweza kuachieve au ameweza kufanikiwa bila maumivu, lakini asilimia kubwa wengi wamepita kwenye maumivu. Na ndio maana kukawa kuna msemo ambao unasema maumivu ni mlango wa mafanikio. Maumivu ni mlango wa mafanikio. Siwezi kuelewa kwamba kila mwanadamu ukimwangalia anapenda kuwa na mafanikio mazuri, lakini kukutana na yale maumivu ndipo hapo inapokuwa changamoto mtu kukubaliana na maumivu yale. Lakini sasa ndio maana naongelea ili tuweze kueleweshana kwamba unapopitia maumivu lazima ujue ndo mlango wako unapokwenda wa mafanikio yako. Na kingine tena, usiogope maumivu ili uweze kupata yale mafanikio unayoyataka. Ndio maana naongelea hii topic leo. Umeona? Na wengi, kuna wangu wameshajaribu, lakini walipokutana na maumivu wakaamua kustop. Lakini kama wangetambua kwamba yani maumivu yanaendana na mafanikio, wangebaki pale pale kupambana na yale maumivu mpaka waweze kuvuka. Ukiangalia hao wote wengi utawafurahia, utawaadmire ukiwaona kwenye magari mazuri, utawafurahia kwenye majumba mazuri, utawafurahia kwenye business zao, utawafurahia kwenye vyeo walivyo navyo, utawafurahia kwenye kila position walizonazo, wanaposhika hizo namba wale, lakini wakikwambia walipopita, kuna wengine wanasema kama hiyo mafanikio basi. Umeona? Kuna watu labda chumba kimoja wamekaa watu wengi, lakini kwa safari yake ya maisha, lakini sasa hivi na ilikuwa ngumu, lakini baadaye anaweza kujenga nyumba anayotaka yeye, dream house, lakini huku chini alikotokea ndio unakuta amekutana na hivyo vitu. Sasa nisiendelee sana mpaka nikavuka nje ya mada, labda tujiulize ni maumivu gani. Mimi siongelee maumivu ya magonjwa, sio kuumwa jino, kuumwa mifupa, sio kuumwa macho, hapana. Naongelea maumivu ya mafanikio. Maumivu hayo ni kama yepi? Umeona? Maumivu hayo watu namba moja, kila aliyepita kwenye yani aliyefanikia lazima alikutana na changamoto ya kuchanganyikiwa. Yaani ikisema kuchanganyikiwa, mambo yalimzidi alafu hana uwezo nayo. Madeni yalimzidi lakini hana uwezo nayo. Muda ulifika wa mitihani lakini hana source, au muda wa shule hana ada ya kulipa. Kwa sababu hapa lazima ni base kote kwenye mafanikio, inaweza kama mafanikio ya elimu, mafanikio ya biashara, umeona, na mafanikio mengine katika watu wa sports. Hamna mtu anayekimbia bila hao, unaona wanakimbia, mazoezi yao ni makali sana. Wacheza mpira mazoezi yao ni makali, yani mazoezi ni, yani I don't know how to say it, lakini unapoelea kwamba mkimbiaji unajua mazoezi yake, mcheza mpira unajua mazoezi, mpaka anaitwa kwa mchezaji bora amepita kokote. Kwa hiyo napoongelea mafanikio kwenye sports, kwenye business, umenielewa vizuri, kwenye education, kote huko, nitajaribu kugusa kila engo, lakini naposema maumivu wapo utaendelea kutambua. Kwa hiyo kuchanganyikiwa, hii namba moja, wengi wamepita nayo kuchanganyikiwa. Muda wa madeni umefika, huna hela ya kulipa. Muda wa masomo umefika, lakini hauna ada. Muda wa kama nyinyi watu wa sports, muda umefika, mwili unauma au una magonjwa, lakini lazima upambane nao uweze kuvuka. Kwa hiyo hii kuchanganyikiwa wengi wamepitia sana. Namba mbili, au wengi walipitia, au wewe majira haya unapitia, usikubali ku give up. Namba mbili, kudharauliwa. Wengi wamedharauliwa kuanzia chini mpaka huko juu. Ukiwa chini kuna watu watakudharau kwa vile kuna watu wengi wanapima kwa macho lakini hawapimi ndani umebeba nini. Na ukifika juu tena watakudharau kwa sababu yani kwamba unapanda huku, unaona ile dharau inakuwepo. Umeona?
Na sasa ukikutana na hiyo dharau, umeona, ukubaliane kwamba ni njia ambayo unaendea mafanikio yako. Namba 3, kunyanyaswa. Wengi unanyanyaswa huku chini mpaka huko juu, umeona. Kwa hiyo unapokutana hii kunyanyaswa, kuna watu wanakuwa wanapambana na wewe usivuke, usifike pale. Kwa hiyo unabidi upambane, ujue ni sehemu ya maumivu unayoyapitia uweze kuvuka ng'ambo. Umeona? Haya, nakuja namba 4. Namba 4 nitaongelea wivu. Yaani wivu mwanadamu, especially kwa Waafrika mimi navionaga sana, kwa sababu kuna kitu tumekibeba, ignorance. Ignorance inabeba wivu, na wivu unaleta uchawi. Yaani baada ya mtu akufurahie kwamba unaenda vizuri, lakini utakuta yeye anakurudisha nyuma. Umenielewa vizuri? Akishindwa kurudisha nyuma, ndio hapo unaposikia mtu anapoendea kwa waganga, zima nyota, mwambukize hichi, fanya kile. Umeona? Hiyo utakuta ni hiyo ndio hali ambayo mtu ambayo katika hali ya kupambana na maisha unakutana nayo. Kwa hiyo unapokutana na hiyo kitu lazima ujigundue kwamba safari yangu inapoelekea ni vizuri, kwa sababu hakuna mtu atakuonea wivu kama hujabeba kitu chochote. Hakuna mtu ataisumbuka na wewe kama haoni kama kuna ukubwa ulionao. Mtu anasumbuka na wewe ukubwa ulionao. Labda tu nitaongelea kwa hao ndugu zetu wenye akili ndogo za, yani ignorance yao imewashinda, yani akubeba kuku kwenda kwa mganga akuloge kwa vile unakula nyama. Umeona, yeye mwenyewe nyama hali, lakini yeye amekimbizana na kuku akuloge ili usile nyama ule tembele kama analokula nalo yeye. Umeona? Sasa hawa ndo ile chini kabisa ya ignorance. Alafu nitakuja swala lingine, pointi number 5. Kuzurumiwa. Watu wengi sana wamezurumiwa, wafanyabiashara wamezurumiwa mitaji yao, wafanyabiashara wamezurumiwa kati ya yani ya mfanyabiashara na huko labda anapokununua malighafi zake, au anadhulumiwa yeye na customer wake. Na kuna watu wengi wame drop hiyo ndoto ya biashara kwa sababu anajikuta kwamba nilidhulumiwa au amedhulumiwa as I'm talking you now. Umeona? Lakini haitakiwi you give up. Wewe ni part ya nini, how can I call it? It's just a part of hayo maumivu. Inabidi wewe unyanyuke uanze tena ili uweze kushinda hilo jaribu la kudhulumiwa. Umeona? Kingine tena, kuna watu wanapita kwenye madeni. Kuna madeni mengi hii na point number 6, madeni. Kuna watu madeni, mfanyabiashara wengi wana madeni, lakini kuna wengine wame give up, lakini kuna mwingine anajua hili, unajua maumivu ya deni, unapigwa simu kila wakati, huna raha, yani huna chochote, yani wewe huna, yani hauna, yani mtu akujificha ficha. Umeona? Kwa hata madeni ni pati ya maumivu. Umeona? Na hata kwenye kudhulumiwa pale, samani nimesema sehemu nyingine, kwenye maofisi kuna watu wengine wamedhulumiwa position zao. Umeelewa? Anatakiwa apandishwe yeye, lakini anapandishwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine anayepandishwa hana ujuzi kama aliokuwa naye huyo aliyodhulumiwa. Matokeo yake wewe ambaye uko chini unamfundisha huyo mtu ambaye amepandishwa cheo. Umeelewa? Hiyo ni kudhulumiwa nafasi yako. Sasa hapo kuna wengine wanaquit kabisa. Inachotakiwa pambana, kwa sababu mimi nachojuaga maji na mafuta uwaga vinaonekana, maji na mafuta uwaga vinajitenga. Watagundua kwamba wewe ndio umebeba uwezo, sio bosi wako au alipandishwa cheo juu yako. Kuna mawili, wakupandishe pale au mtoe wamshushe yule, au wewe mwenyewe ukiona mambo yamekuwa mengi, maana maofisi mengine yamejaa tu mizengo, inabidi wewe uapply kazi nyingine. Utapoenda kule, kwa sababu kutakuwa hakuna ushindani, yani hawakujui sana, watauona ule uwezo ulionao, watakupandisha juu. Kwa hiyo hawa nao wataona kwamba tumeachia kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwenye ofisi, kwenye nafasi za kazi, kwenye nafasi sehemu. Mimi nikiongelea nafasi sio kwenye kazi tu, kuna sehemu nyingi tu kwenye, yaani kuna sehemu nyingi hata mashuleni, mavioni vipo hivi vitu. Kwa hiyo pointi yangu kwamba unapokutana na hivi vitu usiquit, kwa sababu ndio yani mlango wa mafanikio wako, mlango wa mafanikio yako ndio panapoonekana. Pointi ya mwisho kabisa, machozi. Watu wamelia, si shule, si kazi, si biashara. Kuna mahali mtu anafika anaona tu ni machozi. Weza awe mtoto wa kike au mtoto wa kiume, machozi watu yamewatoka, wanalia kama wamefiwa. Katika hiyo sehemu wanakutana katika hayo maumivu, hatuwezi kujua ni kitu gani kimemfanya mpaka atoe machozi kwenye kudhulumiwa, kwenye huo wivu ambao amekutana nao, kwenye yani I don't know, kwenye wivu au kudhulumiwa au kudharauliwa, hivyo vitu, kunyanyaswa, kuchanganyikiwa, Hatuwezi kujua, lakini machozi wengi wametoa. Futa machozi, mlango wa mafanikio yako uko mbele. Hayo machozi yaliyobeba maumivu ndio mlango wako mbele wa kutokea. Matumaini yangu nimeeleweka sana, lakini pointi yangu msisahau, maumivu ni mlango wa mafanikio. Usiogope hayo maumivu, najua itakupitisha kwenye maumivu, lakini mwisho wa siku ndio mlango wako wa kutokea. Matumaini yangu nimeeleweka, naomba ni share hapa, ila msisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Na cha mwisho, drop your comment hapo chini kama una nyongeza, una swali, una maoni, drop hapo chini, tutaona nasi tutajibu. Jamani, nasema nawapendeni sana, asanteni kwa elini, bye.